Baba wa mzazi, mzazi baba huyu na mama ni aha, msimamizi. Okay. Aha. Mama alafu baba, mama yupi? Aha, baba msimamizi. Wako wawili? Wawili? Wawili. Mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Eh? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Huyu mtoto anaitwa nani?
Flaviana.
Eh?
Flaviana.
Flaviana. Jovin. Na sasa tusimame tuwaombee watoto hawa ambao watapata ubatizo. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi nao wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombe.
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu,
Utuombee.
Utuombe.
Mtakatifu Yohane Mbatizaji,
Utuombee.
Utuombe.
Watakatifu Petro na Paulo,
Mtuombe.
Utuombee.
Mtakatifu Flaviana, Mtakatifu Jovin, watakatifu wote wa Mungu.
Mtuombee. Mtuombee. Utuombee.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumuondoa mwanadamu gizani na kumuingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wengine tuketi. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Tusimame. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hawa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Baba mwema, umeufanya uzima mpya wa watoto wako ututiririkie kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Tutaitikia utukuzwe e Mungu.
Utukuzwe ee Mungu.
Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu.
Utukuzwe ee Mungu.
Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambaye unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe.
Utukuzwe ee Mungu.
Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote.
Utukuzwe ee Mungu.
Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakayobatiziwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa, ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na sasa tukiri imani pamoja na watoto watakaobatizwa. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe. Kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanaobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, kafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Tunasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Je, mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Si wengine tuketi. Flaviana nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jovini nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake. Muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Flaviana na Jovin mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Amina. Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na wasimamizi. Mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie mweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amina. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu. Nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Tusimame wote tusali kwa niaba ya watoto hawa. Kwa jina la hawa watoto wa Mungu tusali kama Bwana alivyotufundisha kusali. Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ndugu zangu, tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanawe wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Amina. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwashangilie watoto wanaporudi kwao.
Watakayepokea komunyo Ekaristi Takatifu wanyoshe mikono.